10,000 10,000 za Silinde haziwasaidii wananchi. Tunachotaka sisi ni maendeleo.
Shule, umetaja hospitali, umetaja barabara, lakini tukiangalia shule tunaona maendeleo ya shule ni ishu ya nchi nzima.
Ndiyo.
Kwa kupitia ile hela ya COVID, nchi nzima ilijenga shule, kila wilaya ukienda ukuta shule ziko nyingi.
Nyingi za magorofa.
Kwa hiyo tunamsifu rais.
Narudia tena, za magorofa. Umeiona Tunduma TC?
Kwa mkoso nimeiona.
Umeiona? Nataka sasa unapotetea habari za COVID ni vitu vidogo sana kwa mheshimiwa mbunge.
Nimeiona.
Umefika kuna shule inaitwa Kokoto?
Kokoto?
Ndio.
Hapana, sijui.
Iko Mpemba kule ndani kule.
Ya sekondari.
Shule ya msingi.
Okay, ndio.
Ukiona kama lichuo fulani hivi. Watoto wanatoka kwenye nyumba zao za udongo, wanaenda kukutana na tiles, wanaenda kukutana na choo cha kuvuta, wanakwenda kupanda gorofani.
Mambo Silinde hayo.
Yaani watoto wanasoma.
Ana.
Ninachozungumzia mimi shule za gorofa. Umeona Tunduma TC?
Nimeiona.
Unajua nchi nzima zimetoka ngapi zile?
Hapana, sina takwimu.
5.
5.
Kwa nini Tunduma? Tunakuja ile shule ya Chiwezi ile ya wanawake wenye vipaji ya Samia.
Ile ya Samia.
Ziko 7 nchi nzima. Kwa nini Tunduma? Mnyonge mnyongeni, haki yake mumpe. Umeona? Ambapo ile bandari kavu ikishaisha Tunduma sisi kipato kitaongezeka.
Sasa tutajuaje kama huu ni mpango tupu au ni maana haya ni maneno. Kweli maneno ni mazuri. Kila mwenyekiti mama akiambiwa hivi anasema huyu ndio mtu. Sasa yako wapi?
Yako wapi? Watu wameshalipwa zaidi ya wanasema bilioni 5 point something. Watu wananchi ndio wamelipwa hizo fedha. Sisi wengine tumefanya siasa, tumegombana sana, tumepigana hadi mangumi ngumi kwenye masiasa. Je, tumenufaika na nini? Kusema nilimng'oa yule jino.
Manake tayari unakuwa wewe ni balozi mzuri, unakuwa unajua siasa za ugomvi zina hasara gani, siasa za fair zina faida gani.
Yaani siasa za nguvu ndio ambacho mimi nakisemea toka mwanzo kwamba zinavunja mlango wa fursa.
Sivunja mlango wa fursa.
Zinavunja, yani siasa za vurugu zinavunja, zinaweka mpasuko. Jimbo la Tunduma wakatamka wagombea. Mgombea ni aliyependekezwa ni David Ernest Silinde. Nilipasua ile redio.
Mpenzi mtazamaji, leo tuna swali kubwa hapa studio. Swali letu ni je, uzalendo ni swala la imani au ni uwajibikaji au ni maslahi binafsi? Leo tuko na Alex Ngasala. Yeye huyu ni moja kati ya vijana ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana katika mji wa Tunduma na viunga vyake, hasa mkoa wa Songwe. Huyu ni kijana ambaye amekuwa akionekana sana akijitoa kwenye mambo ya kijamii, anajitoa kwenye uwajibikaji pia na ushiriki kusapoti serikali yake na vitu kama hivi. Sasa kumekuwa na mambo mengi sana na maswali mengi sana kwa vijana wengi ambao wao muda mwingi wanajitenga na serikali, wanakaa mbali na jeshi la polisi, wanakaa mbali na huduma nyingi za kijamii, hawahusiki. Lakini yeye imekuwa ni tofauti kabisa, anajitoa kwa vijana wenzake, anajitoa kwa serikali. Sasa leo sisi kama Alama Global tukaona mtu huyu tusimwache, ngoja tumuite tuweze kujua yaliyo sirini ni yepi, ili atuambie ya ndani ni kila ambacho tunakiona au kuna kitu kingine. Mheshimiwa ndugu wangu Bwana Alex Ngasala, nimepatia jina?
Umepatia, japo katikati umeruka, lakini ukisema Ngasala kwa sababu maana kwamba jina la Ukondo linabeba kila mtu.
Aha, lakini inapaswa kutajwa
Uko sahihi. Amon.
Alex Amon Ngasala.
Yeah.
Oh, asante sana. Kwenye CCM kuna watu wengi, kwa nini kwa Silinde?
Asante. Naanza kumzungumzia Silinde akiwa upinzani, mimi nikiwa CCM, yeye akiwa wapi?
Ndio upinzani.
CCM ni mtu, Silinde ni mtu ambaye yuko Bennett na wananchi. Ni tofauti na watu wanavyojua, ni tofauti na watu wanavyoona, ni tofauti na watu wanavyofikiri. Silinde mimi hapa kijana yake Alex ni mtiifu sana kwake.
Ndio.
Sawa.
Lakini linapokuja jambo la wananchi, anaambia mwanangu, tutavana mwilini. Amweniambia hivyo, tutavaana mwilini.
Jambo la wananchi mwili
Kama huwezi kunisaidia Alex, sema niangalie mtu akunisaidia mwingine. Ni hapo alikuwa ananiagiza yeye akiwa Dodoma, ananiagiza nikaangalie sehemu kwenye masuala ya maendeleo. Siku ya kwanza nikamwambia mkuu nitaenda. Kaniambia nipe ripoti, mbona nitumie picha? Naenda asubuhi. Ah, kijana unaniangusha. Nikajisahau na mambo yangu. Tena katoka ameliamsha huko.
kwa ajili ya wananchi.
Hakuniambia. Yaani ile alikuja na hasira za Alex tu. Kuna nini kule unataka kuniambia? Kuna kadaraja alikuwa anajenga kutoka kwenye mfuko wa jimbo. Sasa kale kadaraja wananchi walikuwa wanalalamika. Ripoti diwani hatoi, watendaji yani kukaniambia mimi kama shushu nenda nipigie picha nitumie. Shule karibia zinafungua. Je, watoto watavuka kwenda shuleni?
Ndiyo.
Baba tunaenda pale tukakuta hakuna mafundi site. Alinigeukia, niliogopa sana. Kaniambia Alex, swala la wananchi walai nitakuja kukuvaa mwilini. Kutoka siku ile nikasema huu mzamzani achane nao.
Kwa hiyo kumbe huyu bwana kwenye swala la wananchi ni mtu ambaye yuko makini balaa.
Sisemi wabunge wengine wanapenda kuwa na wadau. Anasema Alex, sitaki kumfata tajiri yoyote, kwa sababu nikimfata tajiri nikamwomba msaada kwa ajili ya mambo, anaweza akatengeneza hapa akabomoa pale. Kwa sababu ametengeneza hapa akibomoa pale, mimi sitamuoji.
Mbona kwenye maji alifanya hivyo kipindi kile 2000 na ngapi ile?
Nasema hivi, kuna wadau ambao aliwafuata.
Ulichangishwa mchango kama ile ule mchango kwenye visima vya maji pale, watu walichanga.
Umeelewa ule mchango? Alimfuata mtu mmoja.
Kulikuwa gadhara, watu walikaa pale wakaja.
Hivyo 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 ndo anavyotaka.
Uliitishwa mkutano tushiriki, sio kuja kumpigia magoti bwana.
Hivyo sio mimi. Umesikia Alex anaweza kanipa 5,000 au 50,000, ukaja Alex, nataka ofisini pangu pale nifanye hiki na hiki. Siku nitakuja hapa bila taarifa.
Ni kweli.
Nitakuja na watu na hoji watu, tutakaa huko. Utatuambia kaeni kimya, tutaendelea kupiga kelele.
Si nimeweka mali yangu.
Umeshanielewa? Akasema hivi, ile kuchangia afocus kwa mtu mmoja.
Ndio.
Tufanye jambo kwa ajili ya wananchi. Mwenye chochote aweke hapa. Na hizo sababu unazosema za kisima ndio kitu cha kwanza mimi nikawa namvutia. Yaani nikampenda mimi Silinde. Na mimi nayaishi maisha yake. Na mimi baadhi ya sehemu hivi ninavyoongea na wewe leo hii atasema tuende mimi na wewe. Nimechimba kisima sehemu ambayo ni ofisini kwangu. Nikaita gari limechimba lile eneo, maji ni shida, nikasema na kijiji watachota kwa kiasi kidogo kwa ajili ya service. Ingekuwa inawezekana kuwapa bure ningewapa bure.
Maana
Ila nimewapa wiki nzima hiyo wachote maji bure. Hivi ninavyokuambia ni foleni vibaya mno. Kwa sababu naishi maisha ambayo Silinde na alishanipa siri. Akasema Alex, ukitaka Mungu abariki nyendo zako, abariki uzao wako, usijiangalie wewe. Angalia watu walio nyuma yako, walio mbele yako, wana maisha gani. Ukiona moyo wako umeelizia kwamba huyu mama anateseka, nikimpa shilingi 10,000 atakizi leo mahitaji yake au hata kesho, mpe nenda zako.
kwa hiyo ndio sababu ya wewe kuona sasa huyu ndio mtu sahihi mimi kumpigia upato au kuwa jirani naye au kumsupport aweze maendeleo ya wananchi yafanikiwe.
Cha kwanza, watu ambao wanakuwa wamemfuata Silinde kwa ajili ya maslahi hawezi kukaa.
Wale wanaofuata kwa ajili nipige hela nitembee.
Nipige hela, huwezi kukaa karibu na Silinde. Silinde mpe mipango, mpe mikakati. Faza, nina kampuni yangu hii. Ile kampuni ina vigezo, naweza kufanya kazi, sitakuangusha. Kuna sehemu fulani unahitaji, kaniombee. Yeye ndo ataenda pale kutokana na nafasi alionayo kukuombea nafasi. Jameni, kama sio anaamrisha,
Sio mpunga kwamba bwana nichotee
sio anaamrisha. Kama mtapendezewa, huyu ni kijana wangu namwamini, ni mfanyakazi mzuri, kagueni dokumenti zake hizi hapa, mpeni hiyo tenda. Si ndio nataka hivyo, sio mpigie simu,
bwana mimi
mkuu, choo changu kimeanguka huku, Wale watu wana taabu nyie, wabunge.
Wana hela nyingi, sio wanatabu wala na hela nyingi.
Hela ni shilingi ngapi wanazo?
Mbunge na unajua mshahara mbunge kwa mwezi?
Ehe, niambie. Nakusikia. Nipe huo mshahara alafu uniambie wapiga kura wangapi walimpigia. Wabunge wangekuwa wanaamua walete simu zao hapa mezani, uangalie message kwa siku. Yaani ningesema sasa anatoa kama ambavyo wanataka. Silinde ingekuwa na madeni siku bunge unaisha. Labda kama ni kulima, angelima mpaka mikono ingekatika. Sio Silinde tu. Hiyo nina imani ni wabunge Tanzania nzima.
Wanaombwa pesa vibaya mno.
Watu wanaomba. Mimi hapo wanajua ni kijana wa Silinde. Ninaombwa pesa mimi, hata kusema nikuoneshe humu. Mkuu, mheshimiwa apokee simu, nina changamoto 1 2 3 1 2 3, zingine ni za kipuuzi. Lakini wengine kweli wanakuwa wana kweli, ukiangalia anahitaji msaada. Lakini kule mheshimiwa unakuta wanaohitaji msaada kama huyo wako wangapi?
Okay.
Tusahau ana ndugu zake, ana wajomba, ana kina baba mdogo.
Anampa. Ana future yake pia na maisha yake.
Umeshaona, na yeye ana watoto, na yeye anahitaji kutengeneza maisha yake. Baada ya hapa, hata ikitokea bahati mbaya baadaye mambo yamemwendea tofauti, anaporudi mtaani anakuwa na chanzo wa
Kwa ujumla wananchi kwa kiongozi kama mbunge, kile wanataka kutoka kwake huwa haiwi fedha. Tunampa kura zetu ni kwa ajili akasimamie mipango yetu, awe na uwezo kukusanya nguvu kwa pamoja na kuweza kutusababishia kupata kile tunachokitaka.
na yani sisi ni duara.
Sasa kama ni hivyo unaishi maisha yake, mbona watu wengi wanalalamika kuhusiana na Silinde hajafanya maendeleo? Wewe kuna maendeleo unaona amefanya?
Hata wewe upo serious?
Mimi nimeuliza. Ukisema wewe uko serious, mimi si ndio nimeuliza, nataka majibu.
Silinde anaingia Tunduma akiwa Chama cha Mapinduzi, amekuta kituo cha afya hicho kimoja na hospitali ile ya jimbo
Ndio. Ile ya Mpemba.
ambayo imetolewa nchi nyingi, nani, majimbo mengi.
Ndio.
Alikuta kituo cha afya.
Kimoja.
Leo tunaanza kuhesabu Chipaka, Mwakakati.
Hivi wakati imejengwa kipindi cha Silinde.
Nani amejenga zaidi ya Silinde?
Ndio.
Ukishaona namna hiyo, ni mtu ambaye alianza kwenye vituo vya afya, mlijionea nyinyi wenyewe. Lakini tunakuja hii barabara ya Transformer Sogea, tuka tumeanza, wamepita kina Siame, wakaja sijui akina Mwakajoka, wamekuja sijui ndo akaja Silinde mwenyewe kipindi kiwa Chadema ikamtoa jasho. Amekuja CCM kwa awamu ile ya kwanza amepambana, imemtoa jasho, lakini hatua za mwishoni akawa amesaini mkataba. Saizi anaanza unaona sisi gari zinapita. Tunakuja shule.
Kwa mujibu twende shule.
Umefika kuna shule inaitwa Kokoto?
Kokoto.
Ndio.
Hapana, sijui.
Iko Mpemba kule ndani kule.
Ya sekondari.
Shule ya msingi.
Okay, ndio.
Ukiona kama lichuo fulani hivi. Watoto wanatoka kwenye nyumba zao za udongo, wanaenda kukutana na tiles, wanaenda kukutana na choo cha kuvuta, wanakwenda kupanda gorofani.
Mambo Silinde hayo.
Yaani watoto wanasoma gorofani, tafikiri tu simbi. Na akasema hutu tusipojenga vizuri tutaanza kujirusha. Kaa tuwekea uzio kama jela. Kwa hiyo unatoka uje upite hata saa 4 unakuta ni kelele utafikiri vindege.
Hiyo itabidi nikaichukue.
Uende ukitoka sasa pale, wala usihangaike sana.
Ndio.
Unapokuja hivi utaweza ukapitia kwanza stendi ile pale, utaichungulia na yenyewe.
Stendi nimefika.
Ndio kituo hiyo kituo cha hiyo hospitali ya jimbo.
Stendi imejengwa kipindi cha stendi iko ng'ambo ile ng'ambo yake.
Subiri, hiyo hospitali si umeona vile ilikuwa? Umeona ujenzi unaoendelea?
Ile stendi.
Sio stendi, hiyo hospitali ile ya jimbo.
Sijapita siku za usoni, lakini nimepita pale niliona.
Basi kuna mambo mabilioni yamemwagwa pale yanaendelea. Lakini ukitoka pale Silinde alivyo mwamba, kama unaenda Ileje, kuna sehemu wanapaita nini pale penye bandari kavu na ndanga inapigwa na bandari kavu pale.
Ndio. Nandanga.
Unajua bandari walikuwa wanataka iwe wapi?
Kaloleni.
Achana Kaloleni. Hiyo ngoma alikuwa anang'ang'ania Mbozi. Vita kubwa ya kuhakikisha Silinde anatoka madarakani, cha kwanza ni ile bandari.
Mpenzi mtazamaji wa Alama Global, mambo mazito kama haya yanapatikana hapa Alama Global Powerhouse Media. Huyu ni Alex, yeye anatupa mambo ya ndani. Karibu.
Ile bandari kavu, kila halmashauri ilikuwa inahitaji ikakae kwake, kila wilaya inahitaji ikakae kwake.
Ndio.
Hatusemi ni wakina nani, ila kwa sababu
Hoja sini hilo ni takwa, hata ungekuwa mbunge wa Mbozi ungetaka.
kwa sahihi na wao walikuwa sahihi, sio kwamba walikuwa umeshaona.
Ile sio fitina, ni maendeleo. Hata ningekuwa mimi leo niko sio Mbozi tu.
Ndio maana
Kuna wakati bandari kavu litakika kae kule kabla ya Mbeya pale. Pale wanaita Nanyala, Nanyala pale nyuma pale.
Mwamba alivyokuwa TAMISEMI pale kapambana pambana, akaja uvuvi, pawa ilikuwa imepungua, lakini bado kwa sababu akiwa TAMISEMI alikuwa ameshaacha mizizi, ndio alipowapigia bao.
Ndio. Okay.
Umeona, ambapo ile bandari kavu ikishaisha Tunduma sisi kipato kitaongezeka.
Sasa tutajuaje kama huu ni mpango tupu au ni maana haya ni maneno. Kweli maneno ni mazuri. Kila mwenyekiti mama akiambiwa hivi anasema huyu ndio mtu. Sasa yako wapi?
Yako wapi? Watu wameshalipwa zaidi ya wanasema bilioni 5 point something. Watu wananchi ndio wamelipwa hizo fedha.
Mimi nitataka nipate ngalau hata mmoja aliyelipwa.
Utaenda kule ili uweze, unaweza kutafuta mtendaji wa kule, kwa sababu kuna watu bado wanatoka taratibu.
Nitaenda nipate waliolipwa. Nitafika
Utauliza, atakupa list. Hata ukienda halmashauri tu, mimi natoka Global, naomba list ya watu waliolipwa na viasi vyao vya pesa.
Alama Global.
Yaani kuna siku tunaenda pale pana kelele, watu walianza kulipwa pale pale, tuko mimi, mkurugenzi cha urembo, Silinde, Mlimba, watu pale pale, mheshimiwa, message imeingia milioni 26, Mungu we. Yaani alikuwa na kiwanja alinunua 800,000, ameingiziwa milioni 26. Kwa kuna watu leo hii hasa waliotoka na ndanga kule, ukiwaambia habari za Silinde hawawezi kukuelewa,
Sasa
watakuona wewe ni shetani uliopo duniani.
Umetaja shule, umetaja hospitali, umetaja barabara, lakini tukiangalia shule tunaona maendeleo ya shule ni issue ya nchi nzima.
Ndiyo
Kwa kupitia ile hela ya COVID, nchi nzima ilijenga shule. Kila wilaya ukienda ukuta shule ziko nyingi.
nyingi za magorofa.
Kwa hiyo tunamsifu rais.
Narudia tena, za magorofa. Umeiona Tunduma TC?
Kwa mkuso
Umeiona? Nataka sasa unapotetea habari za COVID ni vitu vidogo sana kwa mheshimiwa mbunge.
nimeiona. Yeye ni zaidi.
Hiyo vya COVID, hiyo vya COVID wala yeye kuomba. Ni kwa sababu ni sheria ilipangwa. Unajua hela zinavyokuja, zile zinaingia bungeni. Ndio hela ambazo zilikuja kwa mujibu wa sheria, yani kwamba hapa peleka, sio yeye aliomba. Bunge ndio inaamua peleka hapa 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 hapa, labda ndo naye ndo kung'ang'ania na mimi.
Kwa maana nchi nzima mashule naona yamejengwa, maana
Umeshaona ninachozungumzia mimi, shule za gorofa. Umeona Tunduma TC?
nimeiona.
Unajua nchi nzima zimetoka ngapi zile?
Hapana, sina takwimu.
5.
5.
Kwa nini Tunduma?
Ni boda hii.
Kwa nini? Yaani umemwona Tulia Ackson akiwa spika wa bunge alipambana ile ngoma, alishindwa.
Mbeya. Ndio.
Silinde alishinda. Tukitoka hapo tunakuja ile shule ya Chiwezi ile ya wanawake wenye vipaji ya Samia.
Ile ya Samia.
Ziko 7 nchi nzima. Kwa nini Tunduma? Mnyonge mnyongeni, haki yake mumpe. 10,000 10,000 za Silinde haziwasaidii wananchi. Tunachotaka sisi ni maendeleo. Tumuombee. Inatakiwa akija Silinde asiwaze kwamba nitazomewa, aitwe. Tumwambie baba, tunakuombea, kaendelee kutupigania. Maji wamesaini pale
Maji yepi?
yanayotoka Momba kuja Tunduma bilioni 104 sijui.
Huu mpango umetajwa toka 2010 nakumbuka.
Ndio.
Mpaka leo ni miaka 20 na 15.
Hapana. Hii huu mpango ni mwaka juzi alikuja kusaini Mwigulu Nchemba akiwa waziri wa
Alikuwa waziri wa fedha.
fedha, amekuja Aweso waziri wa maji, alikuja Silinde mwenyewe, alikuwepo Mheshimiwa Chongolo akiwa mkuu wa mkoa. Umeona, walisaini pale juu na palikuwa na tafrija, tuliimba maji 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 maji.
Sasa tunaweza kuamini kwamba haya maji kweli yapo au ni kiki za kisiasa? Kwa sababu wanasiasa wakati mwingine tunapigana mapande kusafisha, bwana mwenzako kule nimechafuka.
Yale maji yapo na zaidi ya bilioni 26 zilikuwa zimeshaingizwa kwenye akaunti.
Nini kinakwamisha mpango siendelee?
Mpango unaendelea, ule mkakati ni mkubwa, ni mradi mkubwa. Unajua miradi mikubwa haiendi kama miradi midogo. Ile inahitaji mabomba makubwa yanatoka nje ya nchi. Lazima iwekwe oda kubwa kwenye viwanda, watutengenezee hivyo vitu, vipandishwe meli, vifike Tanzania, vitoke Dar es Salaam, vipande kwenye magari, vianze kushushwa Momba kuja Tunduma. Kwa hiyo ni mkakati ambao ni mkubwa tofauti na ambavyo watu wanadhania. Bilioni 100 na
Kwa hiyo ikitokea leo upinzani ukakwambia Alex, haya yote unayoyaona sisi tunayafanya, na akatokea moja kati ya rafiki zako wa karibu, kwa sababu nje ya siasa una marafiki kutoka Chadema, ukaona huyu ni kijana mwenzangu amesoma na kwa uwezo huu atafanya zaidi, unaweza ukamsupport nje na Silinde, na Silinde akiwemo.
Ndio. Nje ya CCM. Yaani kwa sababu kwa nini nasema Silinde siwezi kutoka?
Ndio
Ni kwa sababu nimeiona dhamira ya Silinde. Dhamira ya Silinde ndio dhamira yangu na mimi kutoka moyoni mwangu, kuhakikisha Tunduma inatoka sehemu kwenda mbele. Na ndio maana yeye akiwa anafanya vile na mimi huku nadili sana na vijana, kuhakikishia vijana wa Tunduma wanatoka sehemu moja kwenda nyingine, tena wakiwa salama. Unajua unaweza kuwatoa tu sehemu kuwapeleka sehemu nyingine kwenye ubaya, lakini wakiwa salama.
sasa nadhani kuna kitu natamani kuuliza, lakini naogopa kumlia bando msikilizaji. Amefanya haya yote kwenye eneo la uchumi ambalo ndo vijana ndo changamoto kubwa. Vijana kwenye fursa za uchumi amefanya nini? Kwa sababu kuna kina mama, vijana na wazee, na huu ni mji wa biashara, na huu ni mji wa fursa, watu wanachapa kazi usiku na mchana.
Sasa, asante. Kabla hajaingia Silinde, 10% ipo nchi nzima, ni kwa mujibu wa sheria na tufanye katiba ya chama chetu, sio katiba, sio nisemeje,
Sawa, ni katiba ya nchi. Kwa kifupi ni jambo la nchi nzima limetokea.
hapana, tunaita ilani.
Okay, ilani ya chama.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi inahitaji wazee, walemavu na vijana wapate nini? Mikopo.
Okay.
Ni wakina mama, vijana na walemavu, sio wazee.
Wazee wapo kwenye tasafu.
Wazee wapo kwenye tasafu. Niliweka hapo ndio maana nimeona nijirekebishe mwenyewe.
To. Sawa.
Unajua ulimi tena.
Sawa. Huo ndio utu.
Wamesema inatakiwa vijana wote, ni kama hapa Global, mna uwezo kuandaa katiba kwa mwenyewe na vijana wako, mkaenda halmashauri, watakuja watakagua, hapa mnataka nini, mtarudisha kwa staili ipi.
Ndio. Ipo tayari. Ndio.
Wanatoa pesa ambayo haina riba. Yaani ukichukua milioni 10 utarudisha milioni 10. Wanakuambia kila mwezi utarudisha 500,000, kama kila mwezi utarudisha milioni 1. Cha kwanza Silinde alienda kukisimamia hicho. Watu wakawa watangazi kama mnavyojua, mwaiona. Lakini toka Silinde amesema wakati anaomba kura, nitakwenda kusimamia ule mkopo wa 10% wa halmashauri kuhakikisha kila Mtanzania, kila mwana Tunduma anapata. Lakini aliwasisitiza watu lazima wawe na vigezo ambavyo vimewekwa, sababu vile vigezo haweki Silinde.
Okay.
Umeshaona? Fuateni vigezo ambavyo umeambiwa, hakikisha una NIDA, hakikisha una sehemu ya kufanya biashara, watakuja watakukagua, watakupa mzigo. Na inatakiwa ukishachukua huo mzigo urudishe ili wenzio wafanyeje?
Ili wengine wafanye wachape kazi.
Wachukue. Umeshaona? Lakini kuna vijana sio tu upinzani, sababu kule wanachukua watu wote. Mimi siko naenda, unakuta peka mtu.
Tulimsikia hapa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa alilalamikia hilo kwamba kule hela hazitoki kiwepesi, wapinzani hawapati hela.
Ndio maana hawapitii kwa katibu wa chama Wala mwenyekiti wa chama kuanzia tawi mpaka wilaya. Wanapitia kwa mwenyekiti wa mtaa, kuna vigezo. Mwenyekiti wa mtaa ni serikali.
Sawa.
Wakitoka hapo wanaenda kwa mtendaji, ni serikali hiyo.
Ndio. Ndio.
Wakitoka hapo kwenye mtendaji wa mtaa na mtendaji wa kata, ni serikali hiyo.
Kata.
Wakitoka hapo wanaenda wilayani kule, ndio watatumwa benki, watatumwa huku, sio chama. Wala pale upeleki kadi ya chama. Hayo ni maneno ya wachafuzi. Hayo ni maneno ya wale wapenda kutengeneza chokochoko, kukatisha wenzao tamaa.
Inasemekana lakini kwamba ukishachukua mkopo unatakiwa kunapotokea nini mkutano wa Chama cha Mapinduzi, mdau lazima aende pale.
Hapana, ni uongo. Huo ni uongo.
Tena wewe ndio umevaa kitambaa
Cha pili, labda niwaambie watu, mimi ni mtu ambaye nilitaka huo mkopo nikakosa.
ukanyimwa.
Nikanyimwa kwa sababu sikukidhi vigezo. Tulihitaji bajaji, inahitajika unapohitaji. Hata leo kama dereva bajaji au bodaboda wapo watakwambia anachosema Alex pale ni kweli. Ukihitaji bajaji, ukikamilisha vigezo vyote lazima uwe na leseni. Lakini kile kigezo mimi mwenyewe nimekiona kama hakina nguvu. Kama nahitaji sasa kusukumwa, sijai miliki hiki kitu na kuja na leseni. Hilo la kutokuwa na leseni kipindi hiko kilifanya mimi nikakosa mkopo.
Inakuwa sasa si sana sisi vyombo vya habari wametutangazia kukopa mikopo ile ya bilioni 2 unatakiwa uwe na leseni. Sasa unaendeshaje chombo kama hichi hauna leseni? Kwa hiyo leseni ni muhimu ili wajue kwamba hicho huko mimi sitaki kuwakaba sana.
Ndio,
Ninachotaka
hapo hapo tumesema ukweli tuuseme. Umesema tayari ni ofisi imeshaanza inafanya kazi, ndio maana inahitaji leseni.
ndio ni ofisi. Sawa.
Sasa kama jana ulikuwa una leseni, ulikuwa unafanya nini? Hiyo leseni unajaza unafanyia wapi kazi? Sababu kwenye leseni lazima neno husika usave.
Ndio.
Ehe. Ungeandika nini kwenye leseni wakati huna ofisi?
Hapo sasa bwana umeongea hoja.
Ndio hilo ambalo nilikwambia, nikasema ili waliangalie halmashauri yetu, sio ya kwetu. Yani hawa watu
Chama cha Mapinduzi kinafanyaje hapo kusaidia hiyo?
sasa, hiyo sio chama tena, ndio maana nimerudi kule.
Si chama si ndio kinasimamia?
Yani chama kama hivi, mimi sio msemaji wa chama, lakini kutokana kuna maswali yamekuja, labda kama watasikia viongozi wetu waangalie namna ya waziri wetu Nanauka aangalie yeye waziri wa vijana ili jambo kuhitaji kitu kwa mtu ambaye bado alikuwa hana hicho kitu.
Chama ndio kinachosimamia. Ndio najua. Wa vijana. Hii ni yenyewe. Mheshimiwa Waziri wa Vijana, Mheshimiwa Nanauka, hii nadhani utaisikia. Tunaomba msaada kwa vijana hiyo. Sasa labda neno lako mheshimiwa kwamba wewe uko CCM,
Mimi sio mheshimiwa, mimi ni ndugu, sema ndugu.
ni ndugu. Nyinyi kwa nini mnakataa mheshimiwa?
Mheshimiwa ni mheshimiwa na ndugu.
Mheshimiwa anakuwa ni nani?
Mheshimiwa kama mheshimiwa diwani, mheshimiwa rais,
Mwenyekiti wa mtaa?
kwa nafasi yake unaweza kumuita mheshimiwa kwa sababu amechaguliwa na watu
Mheshimiwa ni mtu anayechaguliwa na watu kwa mambo ya jamii, sio ya kichama.
sana. Ndio. Kwenye chama ni ndugu.
Nimeona watu wote hata makatibu, viongozi wa chama
Umeona mwenezi, ndugu Kena ni kiongozi.
wanasema ndugu Kena, hawasemi mwenyekiti, hawasemi mheshimiwa.
Ndugu ndugu Kena ni kiongozi. Ni ndugu.
Okay. Sawa. Ndugu Alex, wewe kama unataka sasa hivi umepewa neno moja uambie vijana wote kuanzia walioko Tunduma na sehemu zingine kwamba jamani, kwenye siasa huko sio uchawa, tunajitolea kwa ajili ya mambo ya kijamii.
Na
Ungewaambia neno gani ili waweze kuwajibika kama wewe, ili iwe Tunduma ile unayoitaka na yale unayotaka atimie kwa kushirikiana na vijana wenzako?
cha kwanza ambacho nilikuwa naomba vijana wenzangu, tuondoe chuki,
Sawa.
tuache uongo,
Sawa.
tuseme kweli.
Sawa.
Kweli sababu ni dawa, ukweli unamweka mtu huru.
Sawa.
Sisemi mimi ni mwema, sisemi mimi ni mbaya. Binadamu yoyote ana uwezo wa kunirekebisha na kunifundisha kwa mtazamo ambao yeye anaona.
Sawa.
Kwa sababu ukiniambia mimi leo Alex, hebu hizo hatua unazoruka zimezidi, utachoka haraka.
Punguza hatua. Huenda nisikuelewe kwa wakati huo, lakini kuna wakati nitaelewa ni nini ulikuwa unanishauri.
Ni kweli.
Kwa nini nimezungumzia hayo?
Ndio.
Nahitaji Tunduma moja.
Kweli.
Sihitaji Tunduma ya kugawanyika.
Tunduma ni ndugu.
Mimi ni CCM, mwana Chadema asinichukie.
Ndio.
Kama anaona na fursa, anahisi tunaweza tukafanya jambo ambalo haliwezi kuumiza wananchi wala kukera, njoo tushirikiane. Unahitaji kunishauri hata ndani ya chama changu, kwa sababu ndo kinachoongoza kupunguza maumivu hata kwenu, hata kwa wananchi. Njoo unishauri, usinipige mawe. Hata wana CCM msiwapige mawe wana Chadema wala wana ACT wala wana CUF. Tukae kwa pamoja, hii nchi ni ya kwetu wote, hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Haya mambo anayosema ya maandamano kila siku hayana msingi, yanaturudisha nyuma, hayatuongezei chochote. Tufocus kwenye shughuli zetu za msingi za kila siku. Tuhakikishe watoto wetu wanaenda shule, tuhakikishe watoto wetu wanakuwa salama, tuwasimamie kuanzia kwenye mlo, kuanzia muda wa kulala, tuwasimamie kwenye masomo, tuwasimamie kwenye makuzi, tuwasimamie hata kwenye michezo mitaani. Tujenge taifa lenye umoja na mshikamano, lenye nguvu, ili tupunguze umaskini. Umaskini ndio jeraha linalofanya wananchi wengi wanakuwa na hasira. Leo mtu ametoka huko hajapata chochote, anarudi nyumbani anaambiwa mke wake amekamatwa na mtendaji kwa sababu ya uchafu. Ukiliangalia, kwa sababu amekosa kitu atakuwa na hasira, ataona serikali mbaya. Lakini akiumwa hawaji kutuambia, hawabebi takataka. Umeshaona? Yote anasema kwa sababu kuna watendaji wanatumia nguvu, kuna watendaji wana hekima. Yote anazungumzia umoja.
Ndio.
Lakini tunapokuwa tunakaa tunashiriki ile mikutano ya mtaa yetu kwa ajili ya maendeleo yetu, tunashikamana wote kwa umoja. Nasema Tunduma itaweza kwenda mbele. Kwa nini nasema hivyo mkuu?
Ndio.
Hapa ni boda.
Ni kweli.
Boda ina mambo mengi.
Ndio.
Uhalifu ni mkubwa.
Sana.
Lakini jeshi la polisi linapambana, halilali usiku na mchana.
Usiku na mchana
Yaani ukipita unakutana na kuruza hii, ukifika huku unakutana na kuruza hii, kwa sababu wanahakikisha wananchi wao wanakuwa nini?
wanapambana kwa kweli.
Salama.
Ukilinganisha na miaka iliyopita.
Umeshaona? Kwa sababu wameshajua Tunduma tukizembea kidogo watoto wanaweza kaumia kutokana mwingiliano, nchi nyingi zinapita, hili ndio lango kuu la SADC.
Kweli.
Sasa basi tukiwa kitu kimoja, tukaifanya serikali yetu sasa kwa muda huu ambao sio muda wa siasa tena.
Ndio.
Muda wa siasa umefanya nini?
Umepita.
Umepita. Tutakutana huko mbele. Tutavutana, tutakosana, ila tusiumizane wala tusiuane.
Kule ni hoja, kule ni hoja, zitapigwa na hoja.
Twendeni tu, muda ufike, tulete hoja mezani kwa utaratibu, tushindane tu kwa hoja, tutoe yale zile zama zile za chuki, za kuchukiana, kwa sababu utanichukia Alex, kumbe kuna fursa ukipitia kwa Alex unafanikiwa, ila kwa sababu tu ni mwana CCM, acha tu, acha nife na umaskini.
Watu wachakate huko. Nakufa.
Ujiumizi wewe, unaumiza kizazi chako ambacho ilikuwa kupitia Alex kuna kitu unapata, watoto wako baadaye wanakuja kupunguza makali. Hata mimi pia kuna watu naona fursa, ila kutokana nasema Alex, bodyguard wa Silinde yule, yule, mimi hapana bwana. Ukuta mtu ukimsalimia kabla hujamwambia, unaona anavyoitikia, unaona kabisa hakuhitaji kabisa salamu yangu huyu. Kwa hiyo unaweza kumpelekea, inakuwa ni ngumu kumpelekea.
Na kabisa huyo kama anajikomba komba tu.
Lakini tukiacha haya, najua mioyo ya watu imeumia, tukawa wapole, tukasahau tuombe Mungu, tuombe toba, tufanye mambo mengine ambayo ni ya msingi, tushikamane, yani ile
Tushikamane, Tunduma ishikamane.
yani haijalishi huku Chadema, huku CCM, huku CUF, huku nini.
Pendo.
Sasa jameni, yeye tushikane mikono. Si siasa, si tayari kuna mtu wana miaka kadhaa hapa ya kuongoza.
Tujenge nchi.
Kwa nini tusifocus kwenye maisha yetu, tukalime shambani, wabeba boda boda, tusafirishe sana watu ili mwapeke nyumbani mpate vipato. Taksi pelekeni watu nyumbani, wanaobeba mizigo kichwani, hakikisheni wafikisheni watu mizigo salama ili kesho wakuite tena.
Watu wapige kazi.
Wao matransporter, fikisheni mizigo ya watu salama, rudini mkabebe tena. Wateja wetu wa Zambia wafike wanunue, warudi kwao wakauze, warudi. Umeona hapo tunakuwa tuko busy kwenye shughuli.
Ndio.
Iya, tukisema kila siku siasa. Hey, sisi wengine tumefanya siasa, tumegombana sana, tumepigana hadi mangumi ngumi kwenye masiasa. Je, tumenufaika na nini? Kusema nilimng'oa yule jino.
Manake tayari unakuwa wewe ni balozi mzuri, unakuwa unajua siasa za ugomvi zina hasara gani, siasa za fair zina faida gani.
Yaani siasa za nguvu ndio ambacho mimi nakisemea toka mwanzo kwamba zinavunja mlango wa fursa.
Zivunja mlango wa fursa.
Zinavunja, yani siasa za vurugu zinavunja, zinaweka mpasuko mkubwa.
Na chuki ya kudumu na inapoteza fursa kabisa.
Mimi nawashukuru watu wa Kisimani, saizi wako bize, wale wanapambana ni watafutaji sana. Kuna kipindi walikuwa usipovaa nguo ya Chadema pale ukai,
Nakumbuka.
ulikuwa ukivaa nguo ya CCM pale upiti. Lakini wakashtuka, wakaona mimi ni Chadema. Sasa nikichana nguo ya CCM mimi napata nini? Yule ana nimechana nguo.
Kama yule ndo mwenye hela inakuwaje?
Si kwamba tu nimechana ile nguo yake. Je, ile nguo ndio inayopiga kura?
Hamna.
Nimemng'oa jino, lile jino linapiga kura.
Hamna.
Kumbe anatakiwa niwe mpole, afanye maisha yake, nifanye maisha yangu, ili maisha yetu yaendelee.
Ndio.
Sio maisha yake au maisha yangu, maisha yetu, kwa sababu sisi binadamu wote tunategemeana. Yaani kila binadamu humu ndani anamtegemea. Wewe kameramani anakutegemea, kwa sababu usipokuwepo hawezi kuirekodi meza.
Ni kweli.
Ndio maana kuna huyu mwingine huku kushoto kameramani, kuna kamera katikati, kuna dada mkubwa pale.
Ndio. Ndio.
Kila mtu akikosa, yaani asipokuwepo kuna kitu kinapwaya.
Kina misi, kina kwa ni kweli.
Umeshaona? Kwa kifupi, sisi wa Tanzania, sisi wa Afrika tunategemeana.
Tunategemeana.
Tupendane, muda wa kazi umefika, tupige kazi.
Ndio. Piga kazi. Kazi.
Ili hata wa Chadema, hata likiwa jambo, mtu anaweza kuwa anasingizia siasa, kumbe ana chuki zake.
Okay.
Sasa anaita chuki zake, mimi si niko hapa pembeni wa CCM.
Ndio.
Unasema mfanya nini? Mimi na namba mwenyekiti wa mkoa, katibu wetu Mbaga, nina namba yake. Sasa kamuuliza kama ni ya mkoani, kama la wilayani hapa, nina namba ya katibu wetu bingwa sana, sisi tunamtaga Putin.
Unauliza.
Nampigia. Kama ni kata, tunawapigia hapo akina mzee.
Bwana, kuna moja mbili tatu.
Kuna hiki na hiki eti kikoje? Kama sio kuna rudi kwenye tawi, namba zao tunazo. Kwa sababu nisipokuwa kwenye tawi, kama ni mitaa mingine, nikianzia juu nitapata tu kwenye tawi. Tutaupata ukweli. Huyu mtu jameni, mbona mnakuja hivyo? Okay, je, kama kesho alikuwa na mpango wa kuja CCM, leo kwa sababu ni Chadema, wewe una mamlaka, una uwezo wa kumsingizia jambo, akamatwe atupwe ndani, hivyo unadhani kesho anakuja kuipenda CCM?
Unamuongezea chuki.
Chuki anaona.
Unamfukuza mbali zaidi.
Umeona anakuwa na chuki. Lakini tukirudi kwenye kweli, tuko na CCM 10, mwana Chadema yuko mmoja, akaleta kesi ya mwenzetu pale. Tukisikiliza tukiona mwenzetu anakosa, anatakiwa aambiwe ukweli. Bwana wewe umemuonea huyu, sio ufanye kwa sababu yetu, ili umefanya kwa sababu yako wewe binafsi. Yaani nikifanya mimi Alex, nimefanya mimi, sio CCM.
Sio CCM. Kwa wana CCM hawapaswi kukutetea kwa sababu ya CCM wako.
Umeshanielewa? Ni kwa sababu ya CCM wangu, haitakiwi nitetewe. Kwa nini nifanye mabaya? Kwa nini niumize wananchi? Kwa sababu mimi ni mwana CCM. Ndio maana nikasema tuache uongo, tuache fitina, kwa sababu kuna vitu watu wanazungumza vya uongo. Alex hiki sisemi, Alex hiki labda fulani hiki. Haya, sawa, umesema ulichokisema hiki, serikali ipo. Wewe unayesema, je, unaweza kumwambia Alex amemfanyia nani? Kimya. Nimeuliza watu, wewe umesema hicho. Uchaguzi uliopita huu wa ndani, yalikuja maneno huyu hivi, nikasema haya, nashukuru, niko Tunduma, nataka mtu huyo, mtu huyo ambaye hata nilimgusa kwenye shati lake mpaka ya leo ninavyoongea na sieletewa.
Alex, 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 Alex. Niambie moja. Moja. Moja.
Ila mtaani humu alikuja. Mimi hadi polisi wakutana mimi njiani wakanishikilia.
Kwa
Ikiwa watu wanasema kwamba watushikie tu na wenzetu, mbona hivi na hivi? Sasa sawa, sisi tutakuwa hapa. Bahati nzuri tukiwa ndani, mheshimiwa mbunge kashinda, ambayo walisema Ameandaa kina Alex kunyang'anya maboksi ya kula. Sisi kama mapema tujaanza kuhesabu kula, sisi tukatiwa nguvu na serikali kwamba tuone, kaeni hapa, sio kwa ubaya, tuone je, yale wanayoyasema yapo.
Ndio.
Bahati nzuri mambo yakaenda, mheshimiwa mbunge akashinda. Lakini Mungu alivyo mwema,
Ndio.
mzee Aden akaja kumsupport kwenye kula, kwenye kuomba kula.
Niliona ile.
Yule mzee ana hekima.
Yule mzee ana hekima kati ya watu.
Tutoe siasa, tutoe utimu. Yule mzee ana hekima sana. Kuna siku kwenye grupu nimeandika, watu wakasema mimi mnafiki. Nikawaambia hakuna shida, kwa sababu moyo wangu unamjua mzee Aden vizuri.
Ndio.
Mimi kabla ya Silinde nilikuwa na Aden. Mimi kinachoniponza mimi sinaga undumila kuwili.
Okay.
Mimi ukisha niweka kwenye maji ya baridi nitaishi kwenye maji ya baridi tu. It's better, nimeyazoea. Mzee akiwa 2000 na ngapi ile alishinda mzee.
210,
Mimi tukiwepo naye mzee.
2020 ile.
Beba beba sana mzee. Ushaona? Mimi nikaondoka Tunduma nikawa nimeenda kwenye mapumziko da. Hizi zikelele.
Sawa.
Nikiwa kule ana Humphrey Polepole anatangaza watu walioteuliwa kugombea. Nikiwa niko Kariakoo kuna dada yetu mmoja hivi. Kuna uza viatu viatu, tumekaa pale tunasikiliza. Karedio nimeweka hapa. Anatamkwa jimbo la Tunduma, wakatamka wagombea. Mgombea ni aliyependekezwa ni David Ernest Silinde. Nilipasua ile redio
Ulipasua redio.
na ilikuwa sio ya kwangu. Pachi ndo wananishangaa nini wewe? Baadaye mimi nikazira kuja, mzee Aden kaniambia Alex njoo. Mimi sio CCM, mimi ni Aden Mwakyonde. Njoo tukipambanie chama chetu tugomboe jimbo. Mzee kanitumia 370,000 kipindi cha ilikuwa na fast jet. Akaniambia kata tiketi ya ndege. Nikamwambia mzee usinitanie wewe. Nikala ITF 25 mpaka Tunduma. Asubuhi ile tunajua kishafanya wanaitaga CCM ile kuvunja makundi. Nimefika pale wakaongea kaongea, ikatakiwa ongee mzee Aden ndio aje amalize nani?
Silinde.
Mzee kabla hajamaliza akamsii Silinde, ninakukabidhi yule kijana, ni mpambanaji, hakati tamaa na utamfurahia. Silinde kampokea Aden kwa mikono miwili.
Okay.
Ninampokea huyo kijana, habari zake nimezipata. Wanaondoka, kamtuma katibu wake dhamana. Kuna gari alikuwa anatumia Silinde kipindi kile Kuruga.
Ndio.
Ile tunaondoka, mkutano umeisha, nikaitwa kwenye gari. Mheshimiwa kaniambia Alex, twende tupambane, tugomboe jimbo. Nikamwambia mkuu, niko tayari. Niite asubuhi, niite mchana, niite usiku, nitasikia wito wako. Kuanzia sasa mimi niko nyuma yako. Mpaka ya leo nazungumza hivyo, na sijawahi waza kumsaliti.
Kwa sababu tayari yuko madarakani, unapaswa kumpigania na kukipigania chama na unaona ana.
Ningekuwa na msaliti, kuna muda si wabunge
Ndio.
wanasema sasa ni raia, wanarudi huko akiwa ni ma ex, sio wabunge tena.
Ndio.
Niko na uwezo wa kumsaliti kwa sababu nimetoka naye, nimeona shughuli anazozifanya, wananchi wananufaika, barabara za mitaa zimevunjwa, mashule yamejengwa, vituo vya afya vinajengwa. Tunduma yetu imetulia, maandamano toka ameingia ndo haya yaliyotoka. Kuna siku mabajaji na bodaboda ambayo hayana nguvu sana, lakini tofauti na kipindi cha nyuma ilikuwa ndani ya miezi 6-7 tunachoma barabara, ndani ya miezi 6-7 watu wanagoma, watu mara wamegomea mwenyekiti wa halmashauri, mara wamegomea serikali, mara eti madiwani wanasema hawafanyi kazi na mkuu wa wilaya.
Niliyasikia alafu yaka.
Yaani ilikuwa ni tafulani kila siku. Lakini alipoingia Silinde, sisi wengine tumebahatika. Mimi Kongo nimeenda, mimi Zambia nimeenda,
Umejionea.
nimejionea nchi za wenzetu wanavyoishi ni tofauti na Tanzania. Sisi tupo huru, mtu hata ukilala na njaa uko vizuri.
Kwa kweli mheshimiwa, hutaki siku moja na wewe uje uchukue kiti cha ubunge?
Umeona?
Uvute fomu.
Hapana, huwezi ukasema kwa sababu Mungu ndo anayepanga kila jambo.
Hizo ndoto hamna?
Ndio.
Ndiyo, kwa nini nasema mbunge? Kwa sababu linakuwa linamuhusu nani?
Ndio. Mbunge.
Mbunge. Na mimi ya kwangu huwa nasema mimi Alex lako ni zuri sana na pia nashukuru sana kwa kuniuliza hivyo. Cha kwanza, siasa ndio maisha ya mwanadamu yoyote yule.
Siasa ndio maisha ya mwanadamu.
Ndio maisha, kwa sababu sisi hatuishi kifalme. Sisi tunaishi kwa demokrasia ambapo anachaguliwa mtu kwa ajili ya kuja kuwatumikia watu.
Ndio. Sawa.
Lazima lililo baya lisemwe na lisilokuwa baya, yani shida ya upinzani wao wanaponda tu, hawapongezi.
Sawa.
Wangekuwa wanasema lakini pia wanapongeza, ili hata sisi wanachama cha Mapinduzi ambao ni wa kawaida tuungane nao kuhakikisha kukemea yale maovu. Sasa mtu anapozungumza tu libaya lakini jema alisemi, hapo kidogo tunakuwa na wasiwasi.
Kuna hoja moja wanayo wapinzani, nimewahi kuwasikia siku moja akiwa wanazungumza, wanadai kwamba kiongozi akishaingia madarakani kufanya mambo mazuri ndio wajibu wake. Kwa hakuna haja ya kumpongeza kwa sababu ameomba kazi hiyo kwa ajili ya kufanya hayo mazuri. Ila anapofanya mabaya ndio tunapaswa kusema. Haya mazuri hatuna haja ya kusema kwa sababu tulimwajiri kwa hayo.
Ni maneno ya chuki au ni mipango ya chuki.
Ni maneno ya chuki.
Umemwona Ibrahim Traore kule nchini kwake ni Burkina Faso,
Ndio. Burkina Faso.
ameweza kukusanya dhahabu za bilioni kadhaa.
Ndio.
Umeshaona watu wamesifia kwamba mheshimiwa ameweza kudhibiti, kwa sababu zile dhahabu zikishauzwa atafanya maendeleo makubwa nchini kwake.
Ndio. Wamesifia ni kweli. Ndio.
Kwa watu wa Burkina Faso wapo upande wake, na ndio maana ile nchi kadri ya siku toka ameingia Ibrahim Traore inasogea mbele, kwa sababu mle kweli kuna watu wabaya ambao wana manufaa na Burkina Faso, ambao wanatumiwa na mabeberu kuhakikisha Traore anafanyeje, anaanguka, kama sio kumuua, kumtafutia makesi makubwa, kwa sababu wana manufaa na nchi zetu za Kiafrika.
Inasogea mbele naona.
Ndio maana ukiangalia, cha kwanza lazima tujiulize mara mbili. Kuna watu ambao wanajiita wanaharakati, hawapo nchini. Je, kwenye nchi ambazo wanaishi wanaishi vipi? Wana shughuli gani? Tukishagundua hicho, tukijiuliza mara mbili mara tatu, tutagundua tu.
Kama kina nani hawa?
Kina Mange Kimambi
Mambe yule si ni mwana CCM, ni kada wenu yule.
yuko wapi?
Yuko Marekani.
Mimi nilichosema mara kwanza nimesema nini? Haya, tunatoa Mange Kimambi.
Huyu ni Alex anatoa hoja. Karibu bosi.
Tutoe Mange Kimambi tufanye ameolewa. Kuna hawa kina nani hawa?
Sawa.
Okay, Sativa kuna matatizo yalimkuta.
Sativa alipata changamoto, baada ya changamoto akatoka akaenda huko.
Alikutana na changamoto. Umeshaona?
Ndio.
Hatuwezi kusemea. Unajua mimi kidogo mimi ni msema ukweli.
Sawa.
Mtu akiwa ameumia na anapolalamika mwenye maumivu, siwezi kusema hajapata maumivu.
Tunakuwa tunamkosea.
Tunakuwa tunakosea, pia tunamkosea Mungu. Kwa sababu tunasema baridi ni baridi na moto ni moto.
Ni kweli. Kweli.
Umeshaona? Sasa kwa nini tunakuja mimi natoa tena imani ya Sativa?
Ndio.
Alikutwa sehemu, watu walipeleka polisi ambako wanadai walimteka, wakamchukua, kumtoa pale kumpeleka hospitali kubwa.
Sawa. Sawa.
Pale kwenye hospitali kubwa kahudumiwa mpaka akapona, kuponea nje.
Ni kweli.
Alipojisikia vizuri akaondoka Tanzania kwenda kuweka kambi nje ya nchi.
Sawa.
Sasa hapo kidogo panaanza tena kunipa wasiwasi. Kama aliweza kuwa imara, ameshaumia, alikuwa tayari ana sauti ya kuomba mamlaka wamsikilize. Sasa mamlaka haiwezi kuja kukusikiliza ukiwa nje ya nchi. Mungu ni mwema, Mungu ni mwenye nguvu siku zote. Aliumia ndugu yetu kwa sababu hata video ambazo alirekodi ni mtu ambaye alikuwa hajitambui kweli, lakini Mungu alivyo ni mwema, Mungu ambavyo alikuwa upande wake mpaka leo yupo.
Ni kweli.
Kama kuna watu walikuwa wabaya, yeye alijua hilo, itakiwa awe mtulivu.
Ni sawa. Sasa kwenye hiyo hoja unayosema, nakubaliana kwamba kuna watu wako nje ya nchi na wanafanya harakati za nchi. Lakini historia inaonyesha kwamba harakati nyingi duniani huwa zinafanywa kwa namna hiyo. Ukiangalia huyu aliyefariki juzi wa Irani. Kwa hiyo kuna wakati harakati ukiwa ndani inabidi fimbo ambayo inatumika.
Kuwa nyoka.
Nakufa kabisa.
Sawa. Sijui ni nyoka mna gani, lakini tunarudi kwenye uhalisia ambako nimezungumza mimi. Lazima tujue nje unashughulika na nini.
Mimi sijui kwa kweli.
Umeshaona? Kwa kama mtu hajajua anashughulika na nini, anaishije, familia zake zikoje? Umeshaona? Familia zake zinaishije, yeye anaishije?
Kwa hiyo
Ndio maana kuna mambo wale ajenda kama hii ilikuwa Sabasaba imefeli kwa sababu Watanzania wameshtuka.
ya
Tarehe 29 hakuna ambaye ajui. Mimi ni mwana CCM, hata mwana Chadema, hata mheshimiwa rais, hata mtoto mdogo ambaye anajitambua anajua nini kilitokea.
tarehe 29 sio ya kusikia, ya kuona. Kila mmoja aliona.
Umeona?
Ndio.
Sasa kwa sababu watu waligundua tumeshapoteza ndugu zetu, na kwa nini siwezi kulisemea sana? Kwa sababu hata polisi hajataka kusema, wengi nasikia waliumia.
Kwa ujumla tarehe 29 iligusa kila sehemu, kwa sababu ukisema polisi ana ndugu mtaani.
Ana ndugu, umeshaona?
Sasa kama kuna ndugu kwa aliathirika, basi naye kwa namna moja ameathirika.
Na kama unavyojua polisi wana intelijensia, walijua kinachoenda kuja ni kitu kibaya.
Ndio. Ndio.
Ndio maana unakuta nguvu ilitumika kubwa, kwa sababu walijua wakiliacha kama lilivyo ilikuwa inastahili tu nguvu kubwa, kwa sababu kuzuia uchaguzi ni kuivunja katiba, ni kuikanyaga kabisa katiba. Umesema ushiriki uchaguzi, acha wanaoshiriki washiriki, kwani hakuna wapinzani ambao wameshinda? Bungeni kuna wapinzani, mitaani mambo diwani kuna wapinzani.
Lakini inatajwa kuwa waliokuwa wanafanya vurugu ni wananchi wala sio wanachama wa chama fulani.
Wananchi sikatai, kwa sababu ni Watanzania, umeshanielewa. Lakini 90% watu ambao walikuwa barabarani walikuwa kwa ajili ya kuumiza watu wenzao.
Okay.
Maduka ya watu yalivunjwa, wale watu walikuwa kwa manyumbani, haijalishi walipiga kula au hawakupiga kula, ila kwa sababu walijua leo amani hamna, walifunga maduka yao.
Hawajapiga kura. Kwa sababu
Huenda hata hii studio nyie mlipokuwa nyumbani mlikuwa na wasiwasi kwamba studio, lakini mkiwa nyumbani mlivyosikia maduka yanavunjwa, mlikuwa mna wasiwasi na studio yenu.
sisi na sisi tulifunga siku ile. Nilikuwa na wasiwasi siku hiyo, mimi nilikuwa niko Arusha pale, nilikuwa nachukua, nilikuwa nimerusha mambo.
Mlitaka polisi wafanyaje
Watulindie, si ndo kazi yao.
wanapopigwa mawe?
Wanapopigwa mawe.
Wewe ni polisi, una silaha mkononi, unapigwa jiwe, unafanya nini? Hata sisi wananchi, umenielewa?
Ndio.
Polisi wanakuja wanachukua hatua kama zile, sisi wenyewe hatuwezi kukubali, lazima tujihami.
Lazima.
Ndivyo hivyo hivyo hata polisi wao walikuja kuhakikisha usalama unakuwepo, kura zinapigwa, zinahesabiwa, mshindi anatangazwa.
Sawa.
Lakini watu wanasema uchaguzi haukufanyika, lakini ukichukua zile zile video zao, kwa sababu sisi hatukuwepo kwenye nanili, kwenye hiyo tume ambayo wanasema, lakini na sisi tu kwenye macho yetu yanaona.
Kwenye vyombo, kwenye hiyo tume.
Angalia zile video zao, kuna sehemu maboksi yanamwaga kula barabarani. Je, zile kula zilipigwa na watu hazikupigwa na watu?
Kujua ukweli inakuwa ni ngumu kwa sababu hatukuwepo, lakini nimeona,
Hujawahi ona? Kama umeona ukweli unaukataje?
nimeziona. Kwa sababu sisi zipo kwenye mitandao, ni sio swala la kificho li.
Wale watu yale maboksi walitoka nayo nyumbani, walikuta kwenye vituo vya kupigia kula,
Waliyakuta kwenye vituo vya kupigia kura.
maana kwamba watu wamepiga kura.
Zimepigwa kura ndio.
Sehemu zingine sio wakumwaga. Je, kula zilipigwa hazikupigwa?
Manake zitakuwa zilipigwa.
Kwa nini waseme uchaguzi wa kufanyika?
Hemu tujadili hapa, maana naona hii ndio hoja kuu ambayo inakufanya uendelee kuwa, tunataka kuhama mada, lakini kwa sababu umeshaingia huko, Asi ndo unataka tu, ndo, maanake ndo vitu vinavyokuvutia CCM kwa sababu inatenda haki.
Ya mwisho. Twende.
Sawa. Kweli hawa watu mitandao inaonyesha walikwenda kwenye vituo kukawa na fujo, lakini inasadikiwa kwamba fujo zilianza mapema hata kabla ya watu kumalizika kupiga kura. Ni kati wanataja kwa hotuba ya Mheshimiwa Rais ni kati ya saa 4 saa 5 na kuendelea. Sasa utaratibu wa kura huo inakuwa masaa yote.
Mimi sikuwepo kwingine, nazungumzia mtaa Tukuyu hapa. Umeona kuna kibanda kilichomwa kuanzia majengo hapo mpaka kituo polisi kule.
Hapana.
Mimi nilikuwa nasimamia hapo mtaa Tukuyu.
Sijaona.
Tumepiga kula mpaka tumemaliza, tumehesabu. Baadaye kwingine tulikuwa tunasikia, lakini pale tuliendelea sisi na kazi na watu walikuwa wanaendelea kupiga kula.
Mlipiga mpaka saa ngapi?
Yaani sisi mpaka saa 10 ndio tulikuwa tunafunga, wanakuja polisi wanachukua yale masanduku na kuondoka nayo.
Hapo kwenye kituo hazikuhesabiwa.
Zilihesabiwa.
Huwezi kuondoka na ile bila kuhesabu, lazima msaini.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo ukiulizwa sasa hivi kitu gani ukiwa CCM umegundua kwamba CCM kwa hili inakosea, inapaswa kujirekebisha, unaweza kusema ni nini?
Upande wa CCM hatukosei, labda ungesema upande wa serikali, kwa sababu kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kuisimamia serikali na kazi ya serikali ni kufanya wajibu wake.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukisema CCM tunakosea, hapo hapana, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunawapa watu ambao ni bora, ambaye huyo mtu ambaye tumewapa bora akikengeuka, baadaye ndio makuta uchaguzi ujao anafyekwa juu kwa juu. Tunatafuta mtu mwingine ambaye atakwenda kuwa bora kwa ajili ya wananchi.
Sasa kwa hiyo yule aliyeko serikalini akikosea haiwi CCM, anakuwa yeye.
Ndio maana
Kwa nini tusiseme huyu anayemsimamia amekosea, alikosea kumchagua?
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni nani?
Ni rais wetu,
Alafu kwenye chama ni nani?
ni mwenyekiti.
Nadhani umenielewa. Kuna nafasi hizo, ndio maana kuna bunge, kuna mahakama.
Mbili,
Kuna bunge, kuna mahakama, kuna chama.
kuna mahakama
Yaani chama leo hakiwezi kuamrisha bunge, chama leo hakiwezi kuiamrisha mahakama, lakini serikali inaweza ikafanya hivyo, ambaye ni Mheshimiwa Rais. Ndio maana unajua sema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Samia Suluhu Hassan ametoa wafungwa, uji kuona Mheshimiwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mamlaka alionayo amesamea wafungwa kadhaa, au asemi mwenyekiti wa nini?
wa Chama cha Mapinduzi.
Sasa inategemeana sasa, je, ni chama kimemwagiza afanye? Kwa nini serikali ikiharibu lawama zinakuja kwenye chama? Kwa sababu sisi kazi yetu chama ni kuisimamia serikali. Labda ungesema chama chenu kifanye nini kuhakikisha lawama, vurugu, maneno maneno yanaisha, labda hapo ningekuwa na kujibu.
Haya. Sisi tunashukuru sana, najua unayo mengi sana, tutakualika tena wakati mwingine uje tupe machache ambayo watu waendelee kumuelewa Mheshimiwa mbunge, waendelee kukielewa Chama cha Mapinduzi, lakini waendelee kuelewa uzalendo wa nchi yao, nchi yao ikoje, utamaduni ukoje, na wao wenyewe na uhusiano ukoje. Kwa kifupi nimeona una mengi sana. Karibu sana bosi.
Hawana nchi nyingine.
Hawana nchi nyingine.
Namalizia kwamba Watanzania wote hatuna nchi nyingine inayoitwa Tanzania zaidi ya Tanzania.
Okay.
Hatuna nchi nyingine Tanzania zaidi ya nini?
Ya Tanzania.
Nimemaliza.
Mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni Alex akitueleza uzalendo, na unajua kama nilivyokuambia toka mwanzo kwamba huu ni moja kati ya vijana ambao ni vijana wa kuigwa. Anajitolea kupambania uhalisia na maisha halisi ya kijana hapa Tunduma boda. Wakati huo huo anasapoti juhudi za serikali, kile serikali inafanya pamoja na viongozi walioko madarakani. Sasa kumekuwa na maneno mengi, watu wanazungumza hili lile lile lile, lakini ukweli wote ameuweka wazi, na sisi kama Alama Global tumekwenda kuiachia haya live mubashara kama unavyoona. Tunaomba maoni yako, lakini mwanzo mwisho ulikuwa nami Profesa Heli Sanga. Asante.